Na mtazamaji, ujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Merisha Owiti. Karibu. Naam, makubaliano ya ushirikiano yaliyotiwa saini kati ya serikali ya kaunti ya Nairobi na serikali ya kitaifa yatachelewa kuanza kutekelezwa kufuatia malalamiko yaliyowasilishwa mahakamani. Mahakama Kuu imezitaja kesi hizo kuwa za dharura na kutoa maagizo ya kuzuia utekelezaji wake, ikimaanisha kwamba makubaliano hayawezi kuanza hadi kesi itakaposikilizwa na kuamuliwa. Wakosoaji wanasema makubaliano hayo yanadhoofisha pia uhuru wa kaunti, hayakushirikisha wananchi ipasavyo, na pia kuna maswali mengi kuhusu madeni yaliyosalia kutoka kwa kipindi cha Nairobi Metropolitan Service iliyokuwa inasimamia baadhi ya majukumu ya kaunti. Mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Grace Ng'ang'a na taarifa zaidi.
Makubaliano tata ya ushirikiano kati ya kaunti ya Nairobi na serikali ya kitaifa sasa yatachukua muda mrefu kuanza kufanikishwa kufuatia kesi iliyowasilishwa mahakamani kuipinga. Makubaliano hayo yaliyosainiwa na Gavana Johnson Sakaja kwenye Ikulu tarehe 17 Februari mwaka 2016 yalitarajiwa kuanza kutekelezwa siku 14 baadaye, yaani tarehe 10 Machi mwaka 2016. Hata hivyo, Mahakama Kuu imetaja kesi iliyoko mahakamani kuwa ya dharura na kutoa maagizo ya kuzuia utekelezaji, hivyo kuacha makubaliano hayo yasitekelezwe hadi kesi hiyo isikilizwe. Kesi hiyo sasa imepangwa kusikilizwa tarehe 16 Machi mwaka 2026. Mvutano wa kisheria umeongeza mvutano wa kisiasa jijini Nairobi, huku wakosoaji wakiishtumu hatua hiyo kwa kudhoofisha ugatuzi na kuipa serikali ya kitaifa chini ya Rais William Ruto udhibiti wa baadhi ya majukumu muhimu ya kaunti.
But for them to have been sitting in a corner somewhere hiding, having this conversation, then we are just told there's a signing ceremony tomorrow. It's like you are being told to come to a wedding ceremony, but the parents will meet next week to discuss whether they consent that their children should be married. It's ridiculous. You do not enter into such agreements to circumvent the constitution. This is a power grab through the back door.
Wakosoaji wanasema uamuzi huo ulifikiwa bila ushirikishwaji wa wananchi. Mbali na suala la uhalali wa kisheria, pia kuna wasiwasi kuhusu madeni ya malipo yanayosubiri kulipwa iliyotokana na kipindi cha iliyokuwa Nairobi Metropolitan Services NMS, taasisi iliyowahi kuchukua baadhi ya majukumu ya kaunti.
He should have used the opportunity yesterday to remind the president that thousands of contractors and workers are still owed money by State House and their livelihoods remain in peril as Ruto continues to ignore them.
Viongozi hao pia wanasema mpangilio huo mpya unaweza kutatiza uwajibikaji na usimamizi wa matumizi ya fedha za umma.
What intention do they have with Nairobi? What is it that they want to do in 1 year that was never done in 4 years? What is it? Just corruption scandals that's going to come up. There's going to be pilferage of money. And clearly, the governor is already satisfied. The governor is one of the billionaires now in this city.
Wachambuzi wa siasa sasa wanaonya kuwa uamuzi huo unaweza kuwa na athari za kisiasa. Baadhi wanasema kwa kuonekana kama ameachia udhibiti na majukumu muhimu ya kaunti, Sakaja anaweza kushambuliwa kisiasa kwa kudhoofisha ugatuzi, hatua ambayo huenda ikamgharimu katika uchaguzi ujao.
So you can't ask people to be given a second term. If you couldn't manage the first one, you want to seek help from the national government, then you can't ask for a second term. So it will undermine him for the second term.
Kwa sasa mahakama italazimika kuamua iwapo makubaliano hayo yanakidhi matakwa ya kikatiba, hasa kuhusu ushirikishwaji wa umma na ulinzi wa majukumu ya ugatuzi. Grace Ng'ang'a, KTN.
Hilo ambapo Rais William Ruto amekanusha madai kwamba